Kuna Wahabi mwenye shaka juu ya ukafiri wa Shia?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li sha'nihi wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu الهادي إلى رضوانه صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وعترته وأصحابه وإخوانه. أما بعد، بإذن الله عز وجل tupo katika hali ya kuibainisha haki na kuibatilisha batil, vile vile na kuitokomeza. Kuna mmoja katika mashia anadai kwamba wanaowakufurisha mashia ni mawahabi, lakini waislamu wote katiban hawawakufurishi mashia, bali mashia ni rafiki zao.
Kuna Wahabi mwenye shaka juu ya ukafiri wa Shia?
Yayo madai si ya kweli, madai ya kwamba eti wanaowakufurisha mashia kwamba eti ni mawahabi peke yao. La, kweli mawahabi wanawakufurisha mashia in sahha at-ta'biru bidhalik, lakini pia wapo maulama wakubwa tu ambao sio mawahabi ambao pia wanawakufurisha mashia kabla hata ya kuwepo mawahabi. Tayib, lakini turudi katika nukta iliyokuwa muhimu, tuseme kwamba sio mawahabi peke yao wanaowakufurisha mashia. Wapo wengi ambao si mawahabi miongoni mwa wanachuoni wa Kiislamu ambao wanawakufurisha mashia na kuwasema vibaya. Mtu wa kwanza, ili tusikithirishe, tuangalie hapa katika kitabu As-Sawa'iq al-Muhriqa fi ar-Radd ala ahli al-bid'i waz-Zandaqa. Hichi ni kitabu cha Shihabuddin Ahmad ibn Hajar al-Haytami. Ahmad ibn Hajar al-Haytami ana kitabu hiki As-Sawa'iq al-Muhriqa fi ar-Radd ala ahli al-bid'i waz-Zandaqa. Tayib, tuangalie tukifunua ukurasa. Kitabu changu hapa kina mjalladi mmoja, nuskha niliyokuwa nayo ya Daru al-Maktabatu Fayyad, Maktabatu Fayyad. Ukifunua ukurasa wa 573, 573, 573, anazungumza kuhusiana na maneno ya Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Imam Malik alipokuwa akiweka taaliq, alipokuwa akitafsiri na kuielezea kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ila akhir al-aya. Akaelezea Al-Hafidh Ibn Hajar al-Haytami rahimahullahu ta'ala akasema, wa min hadhihi al-aya akhadha al-Imam Malik fi riwayatin anhu bikufri ar-rawafidha, kwamba Imamu Maliki amechukua istinbat katika aya hii kuhusiana na ukafiri wa Mashia. Yani Imam Maliki akaitakidi kwamba Mashia ni makafiri, alladhina yubghiduna as-sahaba, ambao wanawachukia masahaba. Hiyo kwa hiyo Imamu Malik rahimahullah pia alikuwa anawakufurisha Mashia. Pia Imamu Shafi rahimahullah ta'ala naye pia alikuwa anawakufurisha Mashia. Anaendelea Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullah anasema wa huwa ma'akhadhun hasanun, na huku kuwakufurisha Mashia ni maakhadhi iliyokuwa nzuri. Yashhadu lahu dhahiru al-aya, inashuhudiliwa na dhahiri ya aya. Wa min thamma, na katika hilo la kutafsiri kwamba Mashia ni makafiri, Wafaqahu Shafi'i, akawafikiana na Imam Maliki Imamu Shafi'i radiyallahu anhuma. Imamu Shafi'i akawafikiana na Maliki juu ya kuwakufurisha mashia fi qawlihi bikufrihim, kwa kauli yake juu ya kuwakufurisha. Wawafaqahu aidan jama'atun min al-a'imma, na wakawafikiana na Imam Maliki watu wengi jamaa katika maimamu wa Kiislamu juu ya kusema kwamba mashia ni makafiri. Haya yanapatikana ukurasa wa 573. Tukifunua ukurasa wa 574 tunakutana na kauli ya al-Imam Abu Zur'a Ar-Razi ambaye alikuwa min ajali shuyukhi al-Imam Muslim. Anasema idha ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ukimuona mtu yoyote anamdogesha yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'lam annahu zindiq, tambua kwamba mtu huyu ni mzandiki, yani kaingia kwenye Uislamu kwa lengo la kupiga vita. Yakawa yameendelea maneno kama maneno mengine. Tayib, sasa haya ni maneno ambayo ameyakariri na ametaja riwaya mbalimbali katika Aswaik al-Muhrika. Kwa hiyo sio mawahabi peke yao wanaowakufurisha mashia, sio mawahabi peke yao wanaowakufurisha mashia. Pia miongoni mwa watu wanaokufurisha mashia ni al-Imamu Malik, ni al-Imamu Shafi'i. Bali Imamu Shafi'i alikuwa anasema kwamba mashia ni waongo katika riwaya kama alivyopokea Imamu al-Baihaqi, na pia kama alivyosimulia mwanafunzi wake Yunus ibn Abd Abdul Ala. Imamu Shafi'i alipokuwa katika darasa zake na mazungumzo yake alikuwa akiwataja mashia. Ukija mnasaba akawataja mashia, alikuwa anasema mashia ni sharru uswaba, ni kundi ovu. Ndivyo alivyokuwa anawaita Imamu Shafi'i, na wala hakuwa na umoja nao. Ingawa hilo swala la umoja insha Allah tutakuja kulitengea fursa na wakati tutalielezea kwa mujibu wa mashia. Je, mashia wao wale maimamu wenyewe wa kishia wanaona kwamba je, inafaa kuwa na umoja pamoja na ahlu sunna? Nini mtazamo wa maimamu wa kishia akina Al-Khumaini, akina Al-Khui, akina At-Tabatabai, wote hao wa sasa, wanachuoni wa sasa na wale wa zamani akina Ni'matullah Al-Jazairi, akina Al-Majlisi, akina Al-Qummi, akina Al-Kashani, wana msimamo gani kuhusiana na ahlu sunna? Je, inafaa kuwa pamoja nao katika umoja? Inafaa kutengeneza umoja kati ya ahlu sunna, achilia mbali mawahabi, kati ya ahlu sunna na Shia inafaa? Hilo tutakuja kulielezea katika majlisi yake. Lakini turudi katika mada. Miongoni mwa maulama wanaowakufurisha mashia ni Al-Fakhr Ar-Razi. Al-Fakhr Ar-Razi na yeye ametaja riwaya kwamba mashia wamekufurishwa, bali ametaja ijma', akasema ijma'ul umma ala takfiri man kaffara sadati sahaba. Alipotaja akasema kwamba innal ulamaa kaffaru rawafidha fi thalathati wujuhi, hakika maulama wa Kiislamu wamewakufurisha mashia kwa wajihi tatu. Wajihi wa kwanza, annahum kaffaru sadati almuslimin, wamewakufurisha viongozi wa Kiislamu, ambao viongozi wa Kiislamu ni maswahaba, kwa sababu kiongozi wa kwanza baada ya mtume kwa mujibu wa Waislamu wote ni Abu Bakri. Kwa hiyo wao mashia wanamkufurisha Abu Bakri, wao mashia wanamkufurisha Abu Bakri. Jambo la pili ambalo mashia wamekufurishwa kama alivyotaja Ar-Razi, annahum kaffaru qauman nassa ar-rasul sallallahu alayhi wasallama bisanahi alayhim, wamewakufurisha watu ambao mtume sallallahu alayhi wasallama amewasifia. Jambo la tatu, sababu ya kuwakufurisha mashia kama anavyosema Ar-Razi anasema ijma'ul umma ala takfir man kaffara sadati sahaba, makubaliano ya umma juu ya kumkufurisha yule ambaye amewakufurisha masahaba. Sasa mashia wao wanawakufurisha masahaba. Angalia hii riwaya ya Ni'matullahi al-Jazairi akiwa anawakufurisha masahaba, anawakufurisha masahaba na Waislamu wanaokubaliana na masahaba. Anasema Ni'matullahi al-Jazairi kwenye Al-Anwaru an-Nu'maniyya, kwenye Al-Anwaru an-Nu'maniyya katika mlango unaoitwa Babu Nurin fi Hakikati Dini al-Imamiyya. Naam, akasema Ni'matullahi al-Jazairi kuhusiana na alipokuwa anawazungumzia wale ambao sio mashia, anasema innahum kuffar, wale ambao sio mashia ni makafiri. Naona kwa sababu ukisema kwamba basi walikuwa ni mawahabi kipindi hicho, Ni'matullahi al-Jazairi yupo, je, mawahabi walikuwepo? Yeye Ni'matullahi al-Jazairi anasema innahum kuffar, wao ni makafiri, anjas, wao ni najisi. Innahum kuffar anjas, wao ni makafiri ni najisi. Biijma'i ulamai shi'ati al-imamiyya, kwa makubaliano ya wanachuoni wa kishia wa imamia ambao ndo hawa akina Jalala na genge lake. Yani kwa maana imamia ni ndo hao hao Shia al-Imamia, al-Jafaria, al-Ithna Asharia, wote hao ni kitu kimoja, wote hao ni kitu kimoja. Anasema wamekubaliana maulama wa Ithna Asharia au wa Imamia au wa Jaafaria kwamba wasiokuwa mashia ni makafiri. Wa innahum sharrun min al-yahudi wan nasara, na kama hawa ambao sio mashia ni shari kuliko mayahudi na manasara. Wa inna min alamati nasibi, hakika miongoni mwa alama za mtu ambaye ni nasibi. Yani ukitaka kumjua nasibi ni nani, utamjua hivi alama yake, taqdimu ghairi Ali alayhi fil imama, ni yule anayemtanguliza Ali juu yake, yani juu ya Ali katika utawala, akiimaanisha kwamba yoyote yule ambaye anaona kwamba khalifa wa kwanza ni Abu Bakri, ni Umar, kisha ni Uthman, kisha anafuatia Ali, huyu ni nasibi. Kwa nini? Kwa sababu anaona kuna makhalifa ambao wao wamemtangulia Ali, na wakati yeye huyu Aljazairi anaona kwenye dini ya Ushia khalifa wa kwanza ni Ali ibn Abi Talib, khalifa wa pili ni Al-Hasan ibn Ali, khalifa wa tatu ni Al-Husayn ibn Ali, khalifa wa nne ni Ali ibn Al-Husayn Zain al-Abidin, ni khalifa wa tano ni Muhammad ibn Ali Al-Baqir, khalifa wa sita ni Jaafar ibn Muhammad As-Sadiq, khalifa wa saba ni Musa ibn Jaafar Al-Kadhim, khalifa wa nane ni Ali ibn Musa Ar-Ridha, khalifa wa tisa ni Muhammad ibn Ali Al-Jawad, khalifa wa 10 ni Ali ibn Muhammad Al-Hadi, khalifa wa 11 ni Al-Hasan ibn Ali Al-Hasan ibn Ali Al-Askari, khalifa wa 12 ni Muhammad ibn Al-Hasan Abu Al-Qasim Al-Mahdi Al-Muntadhar, ambaye yupo katika Sirdaba huko Iraki kwenye shimo. Sasa wao wanaona makhalifa ni hao. Kwa hiyo sisi ambao tunaona kwamba khalifa wa kwanza ni Abu Bakri, wa pili ni Umar, wa tatu ni Uthmani na wa nne ni Ali, sisi ni annawasibu. Na yeye anasema katika hukumu ya nawasibu, hukumu ya annasibi, kwamba yeye ni kafir, ni najis kwa makubaliano ya wanachuoni wa Kishia. Sasa kwa hali hiyo sasa kwa hali hiyo hii huwezi kusema kwamba riwaya hii ni dhaifu. Si riwaya dhaifu kwamba labda imetoka kwa Ali au imetoka kwa hawa maimamu. Huyu anakariri itikadi na makubaliano, na maana ya ijmaa inafahamika.
Hajasema kwamba biittifaqi au bijamahiri ulama Shia wengi, hajasema hivyo, amesema biijma'i. Hii ni kauli ambayo wamakubaliana mashia wa Ithna Asharia, mashia ambao yani maimamu ambao Jalala na wenzake, wanaofuata maimamu hao katika yale ambao akina Jalala wameyapokea kwa maimamu wao, kwamba sisi ambao sio mashia ambao tunaona khalifa wa kwanza ni Abu Bakri, kisha anafuatia Umar, kisha anafuatia Uthmani, kisha baadaye anafuatia Ali. Sisi tumewatanguliza hawa watatu juu ya Ali. Kwa hiyo sisi ndo alama ya ndo annasibi. Akasema wa inna min alamati nasibi, hakika miongoni mwa alama za nasibi taqdima ghairi Ali alayhi, ni kumtanguliza katika utawala ukhalifa asiyekuwa Ali juu ya Ali fil imama, katika ukhalifa. Huo ndio Shia, ndivyo ilivyo. Kwa hivyo sio sisi ambao peke yetu, yani sio mawahabi peke yao ambao wanawakufurisha mashia. Wapo maulama wengi ambao wanawakufurisha mashia. Nimemtaja al-Imamu Malik, nikamtaja al-Imamu Shafi'i, nikamtaja al-Imamu Abu Zur'a ar-Razi, bali Ibn Hajar al-Haytami amesema ijma', yani jamaa katika maulama wamewakufurisha mashia. Kwenye kitabu gani? As-Sawa'iq al-Muhriqa fi ar-raddi ala ahli al-bid'i waz-zandaqa. Hicho ni kitabu cha Shihabuddin Ahmad Ibn Hajar al-Haytami ash-Shafi'i ambaye amekufa mwaka 974 kabla hajazaliwa Muhammad ibn Abdul Wahhabi, kabla Uwahabi hauja kuwepo ambao mnaokusudia. Na yeye pia ametaja kwenye kitabu chake kwamba Imamu na Shafi'i anawakufurisha mashia na jamaa katika ahlul ilmi. Sasa tumtaje ndio kwa al-Imam As-Sam'ani Abu Sa'id Abdul Karim ibn Muhammad ibn Mansur At-Tamimi Ash-Shafi'i rahimahullah, anasema wa ajma'at al-ummatu ala takfiri al-imamiyya. Hapa al-Imam As-Sam'ani anataja kwamba umekubaliana umma wa Kiislamu, umekubaliana umma wa Kiislamu juu ya kuwakufurisha mashia wa imamia. Ukitaka waite mashia imamia, ukitaka waite Jaafaria, ukitaka waite Ithna Asharia, wote hawa almusamma wahid. Naona almusamma wahid, wote wanarudi sehemu moja. Anasema kwamba wote wamekubaliana hilo, liannahum ya'taqiduna tadlila as-sahaba, kwa sababu wanakubaliana, kwa sababu wanaitakidi kwamba maswahaba wamepotea. Wayunkiruna ijma'ahum, wanapinga ijma' ya masahaba. Wayansibunahum ila ma la yaliqu bihim, na wanawanasibisha masahaba katika yale mambo ambayo hayaendani nao. Hayo katika kitabu al-Ansab mujalladi wa 6 ukurasa wa 441. Huyu ni al-Imam As-Sam'ani Abu Sa'id Abdul Karim ibn Muhammad ibn Mansur at-Tamimi Ash-Shafi'i, na yeye ametaja ijma' kwamba Waislamu wanawakufurisha Mashia. Njoo kwa al-Imam, kuna mwanachuoni mwingine anaitwa Abu Hamid Muhammad al-Maqdisi, ameandika kabisa kitabu Risalatun fi ar-Radd 'ala ar-Rafidha, Risalatun fi ar-Radd 'ala ar-Rafidha. Huyu mwanachuoni amefariki mwaka 888, ni mwanachuoni katika madhhabi ya Imam Shafi'i rahimahullah. Ametaja riwaya mbalimbali juu ya ukafiri wa Mashia, ametaja riwaya mbalimbali juu ya kuwakufurisha Mashia. Kwa hivyo basi afahamu Shia na yule asiyekuwa Shia kwamba swala la kuwakufurisha Mashia sio swala la mawahabi peke yao kama wanavyodai, bali swala hilo lipo kwa wanachuoni wote, lipo kwa wanachuoni wengi ambao wapo hata kabla ya uwahabi wenyewe kuwepo. Bali wengine maulama Wamekufurisha zile sifa walizokuwa nazo mashia. Naona hapo baadhi ya maulama wametaja kwa mwenye kuwa na sifa hii anakuwa ni kafir, kama alivyoyataja hayo katika aliyataja Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Haytami katika Al-I'lam bi Qawati al-Islam ukurasa 244, akasema yuqta'u bi takfiri kulli qa'ilin qawla, inakatwa moja kwa moja bila shaka kumkufurisha kila mwenye kusema kauli ambayo yutawassalu bihi ila tadlili al-umma, inapelekea kupitia kauli hii juu ya kuitakidi kwamba umma umepotea, au takfiri sahaba, au kwa kukufurisha masahaba. Ndio kwa al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala anasema wa man dhanna bis-sahabati ridwanullahi alayhim, mwenye kuwadhania masahaba Allah awaridhie, annahum ghasabu haqqa Ali, kwamba wao wameipora haki ya Ali. Kwa sababu mashia wanasema kwamba Abu Bakari na Umar walipora haki ya Ali. Kwa hiyo mwenye kudhania kwamba masahaba walipora haki ya Ali, faqad nasabahum biajma'ihim ila alfujur, atakuwa masahaba amewanasibisha kwenye uovu, atakuwa anaona kama masahaba wao ni waovu. Watawatui ala muanadati rasul sallallahu alaihi wasallam wa mudadatihim fi hukmihi wa nafsihi, na kwamba masahaba wamekubaliana juu ya kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, juu ya kumkaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpinga katika hukumu yake na nasu yake. Waman wasala minan nasi ila hadha almaqam, mwenye kufika katika watu katika makamu hii, katika hatua hii, akaona kwamba akina Abu Bakri kwamba wao walipora utawala wa Ali, mwenye kulifanya hilo faqad khalaa ribqata alislam, atakuwa ameivua chini ya Uislamu. Wa kafara bi ijma'i al-a'immati al-a'lam, na atakuwa amekufuru kwa makubaliano ya maimamu ambao ni wabora, ambao atakuwa amekufuru kwa ijma' ya maulama. Sasa haya ni maneno ambayo ameyataja al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo yako maneno mengi maulama wengi ambao wamebainisha kuhusiana na ukafiri wa Mashia. Naona na Mashia la shaka kama wanakufurisha na Abu Bakar na Umar. Mashia la shaka kwamba wao wanakufurisha Abu Bakar na Umar na masahaba kama tulivyotaja katika riwaya zilizopita. Angalia hii riwaya anaitaja Al-Majlisi, Muhammad Baqir Al-Majlisi anataja alipokuwa anazungumzia asili ya dini yao katika kitabu chake Al-I'tiqadat lil-Majlis, anasema wa mimma udda min daruriyati dini al-imamiyya, miongoni mwa mambo ambayo yamehesabiwa, miongoni mwa mambo ambayo yamehesabiwa kwamba mambo haya ni katika dini ya Mashia Imamia au Ithna Asharia au Jaafaria. Yani hapo kwa maana anakusudia kuwatoa wale Mashia wengine kama wale Mashia Zaidia au Mashia Ismailia, hawa anawatoa. Kwa hiyo anasema kwamba yale miongoni mwa mambo ambayo yamehesabiwa kwamba ni katika dini ya Imamia, hii dini waliokuwa nayo hawa Mashia wetu humu ndani, akina Jalala na wafasi wake na wenzi wake. Anasema al-mut'a, istihlalu al-mut'a, ni kuhalalisha mut'a, yani Mashia wanahalalisha mut'a, yani ndoa ya mut'a, yani kwa maana unakaa unaenda unamtongoza mwanamke, unakubaliana naye, unamwambia kwamba mimi tupatane, tupatane kwa muda wa siku mbili, siku tatu, kadha na kadha. Kwa hiyo unamuoa kwa muda wa siku moja, siku mbili, siku tatu, au mwezi au mwaka. Ule muda ukiisha mnaachana. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa mambo ya Mashia wanayoyafanya. Wa haji tamattu'i, pia na kuhiji hija ya tamattu. Wa haji tamattu, miongoni mwa mambo ambayo ni katika dini ya Mashia ni kuhiji hija ya tamattu. Wal bara'ati min Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Muawiya, na kumfanyia uadui na kujiweka mbali Kutokaribiana na Abu Bakri na Umar na Uthman na Muawiya, na riwaya nyingine zinasema bali walani. Waqala, na akasema waman lam yabra min Abi Bakri wa Umar wa Uthman fahuwa aduwwun wa in ahabba Aliya, yule ambaye atakuwa si mwenye kujitenga na Abu Bakr akawa anampenda, yani kwa maana mafuhumu almukhalafa, mafuhumu ya kinyume ni kusema hivi, mwenye kumpenda Abu Bakr na Umar na Uthman na Muawiya na wenzi wao, huyo ni adui, hata kama atampenda Ali. Yani kwa maana wale Waislamu wote katika hutuba zetu za Ijumaa huwa tunasema Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Tunamwanza Abu Bakr kwa sababu tunaitakidi kwamba ni khalifa wa kwanza. Tunamfuatia Umar, tunasema radhiyallahu anhu, Uthman radhiyallahu anhu, Ali radhiyallahu anhu. Wote tunawataja kwa namna kama hiyo. Sasa maadamu sisi tunawapenda Abu Bakri na Umar na Uthman, tunawapenda masahaba kwa ile kazi walioifanya mwanzo wa Uislamu na kusaidiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Al-Majlisi Muhammad Baqir Al-Majlisi yeye anatuambia sisi ni maadui zao, ni maadui wa Imamia, ni maadui wa Ithna Asharia, ni maadui wa Jaafaria, ni maadui wa Mashia. Hata kama tunampenda Ali, sisi ni maadui. Haya ni maneno yake ambayo anayasema kwenye kitabu chake Al-I'tiqadat kuanzia safha ya 90 mpaka 91. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo anayasema kuhusiana na kuwafurahisha na kuhusiana na kukufurisha Mashia na kuwakufurisha masahaba wa Mtume sallam na wale wafazi wa masahaba. Sasa maudhui yetu haikuwa katika kutaja zile riwaya, isipokuwa zinaingia sardan hizi riwaya za kwamba, yani kutaja haya maneno ya Mashia ambao wanatukufurisha sisi Waislamu kwa ujumla na masahaba. Lengo ilikuwa ni kumfahamisha yule bwana anayedai kwamba mawahabi ndiyo peke yao wanaowakufurisha Mashia, Waislamu wengine hawakufurishi Mashia. Na sisi tunasema mawahabi sio peke yao wanaowakufurisha Mashia. Al-Imamu Malik anawakufurisha Mashia, sio muwahabi. Imam Malik amekufa mwaka 179 kama sijalikosea hilo. Imam Malik kwa maana hakufika mwaka 180 au hakuingia mwaka 200. Imam Shafi'i amekufa mwaka 104. Kwa hiyo ina maana Imam Malik tunasema ni wa karne ya pili, Imam Shafi'i tuseme ni wa karne ya tatu, yani mwanzo, naona mwanzo wa karne ya tatu. Wote hawa wanawakufurisha Mashia. Akina al-Imam Abu Zur'a, hii ijmaa ambayo ameitaja Ibn Hajar al-Haytami, naona kuhusiana na kuwakufurisha Mashia. Ibn Hajar amekufa mwaka 984, bado uwahabi hauja kuwepo. Sasa ngoja tumalizie na mwanachuoni wa mwisho. Tumalizie mwanachuoni wa mwisho ambaye amemnukuu hayo, amenukuu Abu Hamid Muhammad al-Maqdisi Ash-Shafi'i ambaye amekufa mwaka 888, akamtaja huyu mwanachuoni. Qala Abu Hamid Muhammad al-Maqdisi Ash-Shafi'i, ittafaqa ahlu as-sunnah wal jamaa ala ri'ayati huquqi as-sahabati wal qaraba. Wamekubaliana ahlu sunna wal jamaa juu ya kuzingatia na kutilia umuhimu haki za masahaba na ahlu baiti wa mtume. Yani ahlu sunna wanawaheshimu masahaba na wanawaheshimu ahlul baiti. Hawa ahlu sunna tabarra'u minan nasiba, wanajiweka mbali na annasiba, wale manawasibu. Ni akina nani? Alladhina yantakisuna hurmata ahli albayt, ambao wanawadharau na kuwadugisha ahlul bait. Wao wapo annawasib, wapo annawasib, wapo watu ambao walikuwa wakiwasema ahlul bait na kuwakufurisha ahlul bait, wapo ambao wanalifanya hilo. Watabarra'u min ar-rafidha, na ahlus sunna wamejiweka mbali na rafidha. Alladhina yata'anuna 'ala as-sahaba, ambao wanawasema vibaya masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in.
Wa jumhuri almu'minin, na jumhuri ya waumini, wayukafiruna amata ahli alqibla, na wakufurisha wengi katika watu ambao wanaelekea qibla au watu ambao wanaelekea qibla ambao sio mashia. Kwa hivyo basi haya maneno tumeyataja na nukuu ni nyingi, tutarudia maneno yale yale naona hapo, lakini tutaka tuwataje maulama ambao wamewakufurisha masahaba bitasrih, ni wengi mno, ni wengi mno ambao wamekufurisha maulama wa ahli sunna au maulama wa Kiislamu ambao wamekufurisha mashia ni wengi mno, ambao leo tukiamua kuwataja basi huenda yani maelezo yakawa ni marefu, lakini fima auradnahu kifaya liman arada Allahu hidayatahu